Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Khadija Kopa. Tuko hapa na Khadija Kopa ameweza bwana kujitokeza hapa kwa mwanadada Zuchu mtoto wake. Mama mzaa chema bwana huyu amejitokeza hapa kwa Zuchu. By the way, Zuchu kama tunavyofahamu kwamba yuko Kenya na siku ya jana hapa ameweza kuposti, by the way ni leo ameposti picha pamoja na video mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana alipokuwa pale airport, lakini video pia akiwa ndani ya Rolls Royce ya Diamond Platnumz akienjoy na kujislay na nini, najua zile. Sasa amekuja tu hapa na kuandika kwamba maandika kwamba hashtag temporary dump, alafu akaweka emoji za lips hapa, CD, hii ni kamera, sijui mapopcorn, sijui manini. Okay. Sasa Khadija Kopa bwana amejitokeza hapa na kutia neno. By the way, watu wengi sana wanamsema Zuchu kuhusiana na suruali yake, mara sijui imechanika chanika, mara sijui imefanya fanyaje. Lakini wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni msanii, so lazima aishi kwa kutokana na fashion ilivyo, au sio? Ya, lazima aishi kutokana na fashion ilivyo. So Khadija Kopa bwana amejitokeza na kuandika kwamba Mungu hajatukataa, aso mtu ana Mungu. Mungu hajatukataa, aso mtu ana Mungu. Na by the way, mama Khadija Kopa ameweza kuandika hivi baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hizi picha pamoja na video akisikiliza, akiambatanisha na wimbo wa Wale Wale, wimbo wa Zuchu featuring Diamond Platnumz, Wale Wale. Sasa hapa Khadija Kopa anasema kwamba Mungu hajatukataa, aso mtu ana Mungu. Yaani asiyokuwa na mtu yuko na Mungu. Mungu hajatukataa. Mungu hawezi kuwakataa wote. Kwa sababu kwamba mama ni Khadija Kopa, mama niombee kapochi kamoja cha Priscilla kama alichokupa cheusi, kama alichokupa cheusi kwa Zuu. Ameandika madudu gani huyo? Mama niombee kapochi kamoja cha Priscilla kama alichokupa cheusi kwa Zuu. Hongera sana mama. Hakika umejaliwa binti mzuri na mwenye kipaji kikubwa sana. Kazana kwenye maombi mama. Maombi ya mama ni makali sana na ni mazuri. Ila Mwenyezi Mungu amwepushe, ili Mwenyezi Mungu amwepushe na midomo ya binadamu wenye roho chafu ambao ndio wamejaa kwenye hii page. So hapa anasema maombi ya mama ni makali, na by the way maombi ya mzazi ni maombi safi sana. Au sasa kwamba sana tu Zuchu tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba Khadija Kopa mama mwambie Zuchu asome DM. Yakasema pia kwamba halafu Zuchu yuko na nyota ya kurithi. Kuizima sio rahisi. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu yuko na nyota ya kurithi kutoka kwa mama yake na kuizima sio rahisi. Sasa kwamba baraka zako pia mama ndo zimefanya Zuchu afike hapo alipo leo. Of course. Baraka pia za mama ndo zimefanya Zuchu afike hapo alipo leo. Yeye akaja akasema naomba Mungu bwana hii nguo mke wangu asije kuiona. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz ametuharibia mtoto wa kike aisee. Check hiyo sketi. Yakaza pia kwamba simzai na nyie bwana kazi ku. Yakaja akasema kwamba kwani lazima jamani. Yakasema pia kwamba ambao hatujajipata tulike hapa. Anasema kwamba labda mwaka kesho tutafanikiwa. Tulike ili kutiana moyo jamani. Kwa sababu kwamba nimecheka kukuona kama sio jokeri vile. Kwa sababu kwamba kumbe na nyie mnakulaga mihogo du. Yakasema kwamba my baby. Yakasema kwamba wewe katoto wewe ni kazuri kweli kweli, umependeza sana Zuhura, welcome to United State of Kenya. Huyu akasema pia kwamba Zuchu mambo. Huyu akasema kwamba kitanda cha mbasi au kitanda cha Simba. Zuchu anasema you are so beautiful. Akasema kwamba Brandy, Zuchu I love you so much. Nimeposti za 500,000 sasa hivi. Mama Suma hapo napapenda sana. Yakasema kwamba how is Kenya? Vipi usiku umelala? Huyu akasema kwamba nitafute zangu hela niombe na dua, kila kitu kinawezekana.
Slide namba 18, mbona kama nimeona anasema toba wataalamu wa ribs. Eti nyie mnasemaje jamani? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ile vocha nimeacha kwa kochi kwamba Zuchu ile vocha nimeacha kwa kochi Balevo. Ana maana gani huyu? Yakasema kwamba bi harusi mtarajiwa wa Simba, sisi ni wale wale mliotukataa. Yakasema kwamba anasema kwamba we are going back to Allah, alhamdulillah. Kwa sababu kwamba mbona picha hizi bwana haziishi kuslide wakati nataka nihamie kwenye ukurasa wa Mwijaku na Baba Levo. Kwa sababu kwamba Lord have a mercy, keep shining my sister. Yakasema kwamba hongera sana dada, tunaona pete. Kwa sababu kwamba siku hizi bwana unaweza kuokota nguo iliyochanika chanika ukaifua, ukaweka dukani na kuanza kuuza. Zuchu naomba bwana nirudishie bando langu jamani, picha zako zimenimalizia bando. Akasema pia kwamba kutana naye live sasa mbaya. Watu wana wivu. Kwa sababu kwamba clean tongue. Akasema pia kwamba tukutane naye live. Okay, amerudia comment. Kwa sababu kwamba amesharudiana tena Kiki for trending. Akasema kwamba dada Zuchu Zuhura anasema hivi, hizi nguo huwa mnaagiza au kwamba huwa mnaagiza na kulipia hela kabisa au ndio brand yenyewe dada? Hakika mmejipata. Anasema naombeni na mimi basi mnisaidia kwa namna yoyote ile tu, Mwenyezi Mungu atawabariki. Kwa sababu kwamba du, kumbe na wewe bwana huwa unaposti vyakula unavyokula, msanii mkubwa kama wewe unaposti chakula, acha ushamba bwana. Anasema kwamba huo kwamba acha ushamba huo, hiyo grade ushapita. Anasema kwamba wewe hizo ni enzi za primary na watoto wa Tabata. Binti wa Kiislamu huna hofu ya Allah kabisa. Binti kiki ya kuachana kwamba bila kiki ya kuachana hujatoa ngoma.